Yako au ikiwa kwenye eneo unaloishi, ile madhabahu itakunyonya nguvu tu. Ndio maana unaweza kukuta mwimbaji, unaweza kukuta ni mtumishi, unaweza kukuta ni nani, lakini ana tabia ambazo na mbona sio za kitumishi hizi. Unajiuliza ni nini? Ni madhabahu inaashiria. Unasema mbona ni mtumishi mzuri sana, lakini kuna kaulevi bwana ndani yake. Anapenda wadada na ukiona namna hii iko madhabahu. Kwa hiyo ana kitu, sio kwamba sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu, lakini iko madhabahu inaashiria roho ya ulevi, inaashiria roho ya uzinzi, inaashiria roho ya wizi. Hujaona kuna watu wengine ni unaona ni mtumishi mzuri, ni mtu mzuri wa Mungu, lakini mwizi, mdokozi. Haleluya. Sijamtaja mtu jamani. Haleluya. Ukimwacha na kapu la sadaka namna hii tayari ameshatumbukiza nini? Sio kwamba hajaokoka, ameokoka, lakini kuna kamadhabahu kanachomfanya umekuwa ndio mwiba wake huo, ili asiendelee kufanya kazi ya Mungu kwa usahihi. Hata kuomba asembe, akiomba ataambiwa wewe si uliiba sadaka kanisani wewe. Sasa Mungu kwa sababu hiyo akaamua kumwambia Gideon, lazima tushughulike kwanza na hii madhabahu. Baada ya kushughulika na madhabahu, inuka unitumikie. Haleluya. Haleluya. Okay. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Unaweza kukuta ni kijana mzuri wa kwaya, lakini kauzinzi kanamtesa. Akiimba malaika watashuka, lakini kauzinzi, hiyo nayo ni madhabahu. Sasa usinikasirikie, mimi nakufundisha tu. Na sijasema hapa kuna mtu anamna, ila nasema nafundisha. Unaenda mahali watu wanaimba, unasema Mungu huyo hapa ameshuka. Lakini utasikia washarika wakisema, ah, yule kaka ni mzuri, yule dada ni mzuri, anaimba vizuri, lakini jamani ako kauzinzi yako. Hata yeye mwenyewe hataki, lakini analazimishwa. Kwa kama hujajua haya, utaanza kulaumu watu bure. Usilaumu mtu, muombe. Kwa sababu kama amenaswa kwenye hiyo madhabahu namna hiyo, uwe na uhakika hawezi kujitoa mwenyewe. Ni lazima muingie kazini, muingoe hiyo madhabahu na si kumlaumu. Kama unafikiri natania, sio kila anayefanya dhambi anafurahia. Kuna saa akikaa mahali anaumia. Mwaka mmoja ilikuwa 2010, nikiwa Mbeya mjini, akaja jambazi mmoja sugu. Tukapata nafasi ya kuongea na yeye na tulijifunza mengi sana. Ndio maana nakwambia ukiona mtu amefanya kitu kibaya, usianze kumlaumu, wewe muombe, usimnyooshe kidole. Alipokuja pale, alikuwa ni maarufu, ameingia pale kanisani, watu wote wanataka kukimbia. Sasa mimi sina shida, nimekuja kuonana na watumishi. Tukapata nafasi ya kuzungumza naye. Akatuambia nimeua watu wengi sana. Akaambia hata jana nimeua mtu. Mzee mmoja wa kanisa akaniambia ita polisi. Nikamwambia amekimbilia huko polisi, hamna haja ya polisi nyingine. Yesu amemleta. Si unaona mzee wa kanisa ameona chapu kwa sababu jana akaua mtu. Ita polisi. Nikamwambia hapana mzee, maadamu amekuja msalabani, analo jambo anataka kusema kwa msalaba. Kwa tukawa tunazungumza naye pale, akasema hata jana nimetoka kuua mtu, lakini roho inauma. Tukamuuliza maswali mengi sana, lakini akasema jambo moja la muhimu sana. Akasema mimi ninapokuwa nimeshaua mtu, kuna saa roho ya ubinadamu inanirudia, huwa ninalia sana. Ni jambazi sugu. Unajua nini? Saa hiyo madhabahu imekaa pembeni, imekuja ile roho ya Mungu aliyoumbwa nayo, anaanza kujutia. Lakini madhabahu ikishaanza kuinuka, imwambia alo, kesho kauwe mtu, kafamie benki pale, ua. Yuko kazini, ameajiriwa, utafanyeje? Yuko kazini, madhabahu inamcontrol, fanya hivi. Ndio maana nakwambia usione tabia fulani fulani hata kwa watoto wako, hata kwenye maisha yako, ukaanza kulaumu na kuonyesha watu vidole. Waombee kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Okay. Wangapi tuko pamoja hapa? Tuendelee sasa na somo kidogo. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni nini? Madhabahu ni nini?
Madhabahu ni eneo lililotengwa kwa kazi maalum. Ni eneo lililotengwa kwa kazi maalum, ama ni eneo lililotengwa kwa ajili ya ibada. Kwa ajili ya ibada. Inaweza ikawa ni ibada kwa Mungu ama ibada kwa miungu. Inaweza ikawa ni ibada kwa miungu au ni ibada kwa Mungu. Hiyo ndio madhabahu. Kuna maana nyingine nyingi za kimadhabahu tutaziongea huko mbeleni wakati wa jioni, lakini kwa sababu ya muda wa ibada yetu, uelewe tu kwamba madhabahu ni eneo lililotengwa maalum kwa kazi maalum ama kwa kazi za kiibada. Na ninakwambia inaweza ikawa ni ibada kwa Mungu ama ibada kwa miungu. Lakini cha pili yake, madhabahu ni kitu chochote kilichotengwa kwake yeye aliyekitenga ili kukamilisha shughuli za kiibada. Unielewe vizuri. Madhabahu ni kitu chochote kilichotengwa kwake yeye aliyekitenga ili kukamilisha shughuli za kiibada. Okay. Vitu hivyo vinaweza vikawa ni mfano wanyama. Wanyama wanaweza wakatumika kama madhabahu. Wanyama, ng'ombe, paka, mbuzi, kondoo, inaweza ikatumika kama madhabahu. Unasema namna gani? Nakumbuka baadhi ya miaka ya nyuma Dar es Salaam hii, kuna mahali kuna mbuzi. Mbuzi au mbuzi huwa wanalalaga nje, alafu huwa hakuna mtu anawala. Lakini ukifuga kuku wako tu ukimwachia kidogo tayari wamemchukua mbuzi. Na wengine wanajua hata kufukia kwenye zebra, kwenye zebra. Anaenda anasubiri gari kwenye zebra, anavuka, alafu unasema ni mbuzi. Sio mbuzi wa kawaida. Lakini katika huduma yangu wiki mbili zilizopita nilikuwa kule mkoa wa Kilimanjaro, jimbo la Hai. Akaja mama mmoja akawa ananieleza namna ambavyo komba, sijui kama watu wa Dar es Salaam mnajua komba. Komba mnazijua? Komba. Komba wanavyonyonya ng'ombe wake. Komba ananyonya ng'ombe. Alafu niambie ni komba wa kawaida. Vitu hivi vinaweza vikatumika kama madhabahu. Si unaona kuna watu Dar es Salaam wanapanya au panya hawali sumu. Weka weka na sumu, utaweka sumu hapo na samaki hata kula, ataenda kwenye begi atatoboa, atang'ata nguo nzima ambayo wala sio chafu, ataitoboa. Alafu nakapo nafikiri ni panya wa kawaida. Jana nilikuwa naombea mtu mmoja kanisani pale, dada mmoja alikuja akasema, mtumishi, niliona paka. Paka amekuja nyumbani kwangu, akapiga sana kelele. Lakini baada ya hapo tumbo ikawa inauma, tumbo ikawa inauma. Nikamwambia ukiona paka ni maroho ya ushirikina. Tulipoomba nikasikia Mungu akiniambia huyo paka alikuja kuchukua kibali na kizazi chake. Lakini ni mama wa jirani kamtuma paka kama madhabahu. Kwa hiyo wanyama wanaweza kutumika kama madhabahu. Usharika wa Boko pale, kabla ya kufika kuna zebra fulani, kabla ya kufika usharikani pale, au mbuzi nilishaishi pale. Yaani wanavukia kwenye zebra, hawafukii mahali popote, wanavukia zebra, alafu wanalala huko nje. Ni wazuri, wamenenepa, hakuna mtu anakamata na kula. Siku moja nikawa nimepanda daladala, nimekaa pale mbele kwa dereva, akaniambia hawa sio mbuzi wa kawaida. Akaniambia ukiiba unarudisha mwenyewe. Ukiona namna hii ni madhabahu za watu. Wewe unaenda kwa mtu unakuta paka sebuleni kwa mtu, unasema kweli huyu nyau mzuri, unambembeleza, utakuja kumwangusha mtu, acha. Haleluya. Haleluya. Kitu kingine kinachoweza kikawa madhabahu ni mti. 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 Haleluya. Mti unaweza ukatumika kama nini? Kama madhabahu. Na wale watu wa umri wanajua.
Mababa zetu walikuwa wanatambika kwenye nini? Kwenye mti. Nilifanya huduma sana hii kusini kusini, mpaka unajua majina ya maeneo yanaitwa kwa miti. Ukisikia Njombe kuna miti ilikuwa inaitwa Mjombe. Kamwene. Ampo eh? Yaani kuna miti ilikuwa inaitwa Mjombe. Sasa wakashindwa kutaja hivyo wakataja Njombe. Lakini ilikuwa ni miti. Na ukifuatilia utakuta ni miti ambayo wazee wetu walikuwa wanatambikia. Sasa kwa nini nakufundisha namna hii? Unaweza ukawa unaomba, uko kwenye maombi au umelala, unaota mandoto, unaona miti na huwezi kuona nini maana yake. Ukiona namna hiyo kuna kitu cha kufanyia kazi. Kuna mti huko mahali fulani ninapojua nisipataje kuni za huo mti, sio kila mtu anachukua anaota. Yaani ukichukua zile kuni za ule mti ni ukoo fulani, ukoo maalum wanachukua hizo kuni. Yaani huwezi kutoka zako Dar es Salaam ukasema sasa mti una kuni nzuri ngoja nichukue. Ni madhabahu za watu ambazo wanazitumia kutambikia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Miaka kama mitatu minne na karibia sasa, nilikuwa Njombe kwa ajili ya huduma, Njombe vijijini. Nazungumza habari ya mti kama madhabahu. Nikaanza kufundisha semina ya vijana pale. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Na wakati tunafundisha ile semina ya vijana, nikamwona binti mmoja. Nikavutwa moyoni kumwambia mbona unasoma? Nilimwambia yule binti akaanza kulia, nikajua kuna shida. Nikasema okay, huyu baada ya semina aje ofisini. Baada ya semina akaja ofisini, tukawa tunazungumza naye pale ofisini. Wakati tunaendelea na mazungumzo, binti akaniambia amefaulu. Alifaulu kwenda chuo kikuu cha Mzumbe University kule. Taarifa zake zote zikatoka kwamba amechaguliwa, akajikusanya akaenda chuoni. Kufika chuoni hakuna jina, hakuna nini. Nikamwambia inawezekanaje? Akaniambia alifika pale akakuta na message kwenye simu zikafutika. Kumbuka nimekuambia ni wiki ya kideliverance. Na Mungu akitupa nafasi kama mchungaji tutakuwa nafasi, huyu binti anaweza akaitwa hapa akashuhudia. Yaani hatuzungumzi tu, tunazungumza vitu ambavyo tumeviona, sio kwamba tumesimuliwa. Yule binti nikamwambia shida nini? Akasema hata mimi sijui. Nikamwambia unatoka ukoo gani? Akaniambia babu yako, akanitajia. Tukaanza kuomba. Tukaanza kuomba. Ndani yake ikaibuka nafsi ya babu aliyeweka msingi wa huo ukoo. Akaniambia kwetu hatusomi. Fikiria mtu alishakufa miaka hiyo, nafsi yake inaongea, mizimu inasema huyu binti alipozaliwa alikabidhiwa kwenye mizimu, kwenye madhabahu zetu za ukoo. Wakaja kwenye ule mti wakatoa sadaka ya ng'ombe wawili, alafu mnataka huyo asome. Mizimu inasema hatasoma. Fikiria binti amesoma, amefaulu form 6 division 2, amefaulu Mzumbe University, ameenda pale hakuna jina lake kwenye message, kwenye simu imefutika. Ule mzimu unasema sisi ndio tulifanya hiyo kazi, tulifuta kila kitu, hatutaki watu wasome. Tukamlingana Bwana. Sasa nilikuwa na safari nyingi za kule vijijini. Kwa hiyo nikiwa eneo fulani namtumia nauli, namwambia njoo mwanangu tuendelee kuomba. Kwa hiyo nikawa na miezi mitatu mfululizo ya vijiji vya karibu kule. Kwa tukaendelea kuomba naye na sadaka, kuomba naye na sadaka, kuomba naye na sadaka, kuomba naye na sadaka. Sasa nikamwambia unaweza ukaapply chuo na ninakuhakikishia utapata chuo Dar es Salaam, ili wakikuzingua ukimbie nyumbani faster na sisi tuwazingue kwa jina la Yesu, urudi ukasome. Haleluya. Na nikamwambia utapata mkopo 100%.
Ashukuriwe Mungu, aliapply akapata mkopo wa 100%, akapangiwa shule ya amesoma na amemaliza. Yesu makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Yupo, alikuwa ameenda misheni na jana alikuwa anarudi kutokea Moshi. Yuko na akitaka kwenye semina hizi anaweza akaja hapo katikati. Haleluya. Okay. Wakati anaenda kumuaga baba yake, anaenda chuoni sasa, kuja Dar es Salaam kusoma. Baba yake alikaa mahali, alikuwa kwenye kiti. Akakaa hapo, akatoka kwenye kiti, akakaa chini namna hii. Akakaa chini kabisa, akanyosha miguu. Akasema, akaambia, mwanangu, ukiona mti ulikuwa na majani mengi na matunda sana, alafu huo mti umepuputika matunda na majani yote, umebaki tu matawi, kuna kazi imefanyika, mwanangu, hongera. Hakusema hivyo kwa sababu alikuwa anampa hongera ya kusema anafurahia, kwa sababu yeye baba yake alikuwa anajua kinachoendelea. Ndiye alikuwa msimamizi kwamba hakuna kwenye familia hii atakayesoma. Kwa hiyo alikuwa anasikitika ni kwa nini miti yao. Anaposema hivyo ni mti wa madhabahu ya ukoo wa kwao. Kuna watu wako Dar es Salaam wana miti, wanaenda kule kuabudu na kutambikia. Hata kama uendi kutambikia, lakini kuna baba zako, mama zako wanatambikia, wanataja na jina lako. Ndio maana saa nyingine unaona mambo yako hayaendi, unavurugwa, lakini wiki hii Bwana atatusaidia. Hiyo miti lazima ishughulikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Haleluya. Miti kama madhabahu. Na nikawa nawaambia siku moja, niko nafundisha kule Njombe, nikawa nawaambia, wewe ufika nyumbani tu tufanye mazoezi ya somo. Ukiona kuna mti ambao mzee anaupenda sana, wanaenda wanakaa hapo, mwambie mzee, leo huu mti mimi nao nauangusha. Nikamwambia wewe chukua tu, usiende kuuangusha tu, ni madhabahu ya watu, haiangushwagi kizembe, utakufa. Nikamwambia wewe chukua pang, shuka, vua shati, mwambie mti tunauangusha. We ukiona mzee anakuwa mkali, jua madhabahu, madhabahu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo miti inaweza ikawa madhabahu. Sasa unaweza ukawa unaomba au unalala unaota ndoto za miti. Naona tu miti, miti, miti. Na hata hapa kuna watu wanaota, wanaona mandoto ya miti, miti. Ukiona namna hii, jua kuna madhabahu inayokufuatilia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hicho ni kitu cha pili ambacho kinaweza kikatumika kama madhabahu. Kitu cha tatu ni nyumba. Nyumba, nyumba, nyumba. Na nikifundisha Dar es Salaam namna hii, mtakuwa mnanielewa vizuri sana. Vizuri sana. Wale wapangaji wanajua. Wanajua. Unaweza ukaingia kwenye nyumba ya watu, ukahamia nyumba fulani, hukuwa na ugonjwa, mlikuwa mnaumwa, lakini ghafla umeingia pale, unashangaa magonjwa yanaanza kukusumbua. Au kuna nyumba unaweza ukakaa Dar es Salaam, kila mama anapopata ujauzito mimba zinatoka. Mimba zinatoka. Kitu gani kinatokea? Madhabahu hiyo inadai damu. Wewe hujawahi kuona kuna watu wanakaa kwenye nyumba fulani, alafu unashangaa ghafla unaweka 100,000 hapo, baadaye unakuja kuta 80,000. Madhabahu imeondoka nazo. Umekaa kwenye madhabahu ya watu, kwenye madhabahu ya watu. Nilikuwa mahali fulani kaona kuna nyumba fulani, yaani mpangaji akija amalizi mwezi na kuambia. Na madalali wanaficha, madalali Mungu anawaona. Mungu awaponye kwa jina la Yesu. Unajua shida ya nyumba, lakini unataka cha kwako. Unajua kabisa huyu akiingia huku. Sasa huyo ndugu ameingia, bahati nzuri akawa ananifahamu, akaniambia ameingia kwenye ile nyumba. Ghafla wakilala wameshazima taa. Utasikia halo halo, mbona mmelala mapema? Mbona uko kwenye korido? Wakitoka namna hii hamna mtu. Lakini wakienda kula wanasema halo halo, mbona mmelala mapema? Huku ni hivyo namna hiyo. Kuna watu wanakutana na vituko kwenye nyumba wanazopanga. Kuna nyumba ukihamia, hata kama ulikuwa na uchumi fulani, ghafla ule uchumi unaondoka. Na kama hukujua namna hiyo, Utashangaa tu unafanya, unafanya, unafanya. Lakini kuna nyumba zingine utaingia, kazi yako ni kutafuta tu kodi ya mwenye nyumba na yako ya kula, basi inatosha. Huwezi pata nyingine. Na umekaa pale kama ni ya kwako umejenga. Na mama mwenye nyumba anaendelea kukuchomoa hela taratibu. Nimekuambia ukikaa kwenye madhabahu ya namna hiyo, huwa wanakamata fikra, kufikiri kwako, wanaua ibada kwako. Utakuja kanisani lakini huna ibada na Mungu tayari, wameshaikamata. Kwa hiyo utafanya kazi, utaamka usiku na mchana, utalala, utashangaa kodi huwezi kukosa. Kodi, si unaona unavyofanya, kwani unakosaga kodi wewe? Na ya kula huwezi kukosa. Lakini subiri sasa ya kusema nipeleke tofali mbili pale. Takiane amani. Wiki hii yeyote aliyekula kwenye mikono yako lazima ataapike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Nimekwambia hili ni somo la kimadhabahu, lakini nalifundisha kwa jicho ya kideliverance. Ndio maana unaona nakutajia vitu vingine. Sasa huyu kijana anaongea nini? Tutaomba na utaona siko hapa. Sina shaka na Mungu ambaye ameniita kumtumikia. Nilikuwa nataka nifundishe vitu vingine, Mungu akaniambia fundisha kozi za madhabahu. Najua watumishi wametuita watumishi wengi kufundisha masomo ya madhabahu, lakini Mungu akaniambia hebu lifundishe kwa staili hii, na kuna watu watavuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikawa madhabahu, njia panda. Njia panda. Kwa nini nakuambia hivi vitu? Nakuambia ili uanze kuangalia vitu kwa jicho la tofauti. Si kama ninaeleweka watu wa Mungu? Okay, njia panda. Njia panda. Mwambie jirani yako njia panda. Njia panda huwa zinatumika kama madhabahu. Njia panda ni mahali ambapo ajali nyingi sana zinafanyika njia panda. Na watu wote waliokaa njia panda ambao wako karibu na, wangapi majumba yao wako karibu na njia panda, tutakiane amani. Wale ambao wako karibu na njia panda. Ina maana hapa hamna hata mtu mmoja karibu na njia panda. Sasa tatizo mnasema Kimaro sema kwanza, ukishasema alafu uliza tutanyoosha mikono. Okay, ngoja niwasaidie. Watu wengi ambao wako kwenye njia panda, kama hawajajua namna ya kuomba kwenye hayo maeneo, cheki akili zao. Sinikasirikie, mimi nakufundisha vitu vigumu kweli. Cheki akili zao. Cheki akili za watoto. Cheki usingizi unaolala. Yaani ulale kwenye madhabahu ya mchawi alafu ulale salama, na kama una Yesu nani kakudanganya? Au yule Yesu wa mguu mmoja namna hii, au yule Yesu ambaye unamuombea kwenye neti. Hakuna maombi ya kwenye neti, ushindwe kwa jina la Yesu. We mchawi anakuja kwako usiku kucha amefanya hivi, na kuambia kibibi kimezeeka kinafanya hivi, kina kuchawia tu usiku mkucha. Wewe unataka kupambana naye kwa maombi ya kuombea kwenye neti. Toka! Si unajua uliombea kwenye neti hata jana. Waliombea kwenye neti, Bwana asifiwe. Si unaona eh? Wengi mmeombea kwenye neti. Nasema Kimaro ulituonaje? Uongo. Kweli. Watu wengi mnaombeaga kwenye neti. Unasema Mungu kama kawaida unilinde. Unaweza ukaona kama ninakuchekesha, lakini nazungumza vitu vya ulimwengu wa roho ni vigumu sana. Na wiki hii nitamuomba Mungu akupe macho. Kuna watu wiki hii mtaona wachawi namna wanavyowachawia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kicheki kama hawajaomba, nasema kama hawajajua namna ya kuomba, watu wote wanaokaa njia panda, cheki akili zao. Cheki watoto wao. Cheki usingizi wanaolala. Akwambia tu mara kiuno ulikuwa umekaliwa mama. Watu wanakula nyama zao hapo.
Njia panda, ukiamka asubuhi na mapema sana, utakuta nazi zimevunjwa, utakuta nyanya, utakuta mayai. Sasa bahati mbaya huo wanaweka mayai yaliyooza. Nitoe taarifa, si kuna njia panda hapa eh? Waweke mayai mazima. Mimi wakiweka mayai mazima nachukua, nachemsha, napiga mayai. Haleluya. Sasa usifanye hivyo ukasema Kimaro alisema ukikuta mayai chukua uchemshe. Inategemea na Mungu uliye naye. Takiane amani. Takiane amani. Kwa hiyo njia panda inaweza ikatumika kama madhabahu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuomba juu ya njia panda. Kama umekaa umelala mahali karibu na njia panda, omba. Kama ni mtu ambaye biashara zako ziko karibu na njia panda, omba. Kama unafikiri natania, kuwa na mazoea ya kuamka asubuhi na mapema kabla watu wengine hawajaamka, cheke pale njia panda na kuambia itapita wiki utakuta wamefanya ibada zao. Alafu usiku wanafanya ibada zao wakisema mtaa wote watu wasifanye biashara, mtaa wote ndoa ziharibike, watoto waharibike. Alafu wewe unakuja kuombea kwenye neti unasema Mungu kama kawaida, alafu kafikiri hujalipa gharama. Maombi ni kulipa gharama. Wachawi wakiwa kwenye madhabahu zao wanalipa gharama. Anaomba, anaamka usiku, saa nyingine yuko uchi kabisa, havai. Baridi ile kipindi kuna baridi Dar es Salaam, anaamka anaenda pale njia panda, wanakaa wanafanya ibada, wanafanya ibada. Wewe unakuja kwenye ofisi yako, kwenye duka lako, unakuja tu, wala umwambie Mungu nafungua malango haya kwa jina la Yesu. Nakuja tu hivi waliiba, unaangalia kitu cha kwanza ukienda kwenye ofisi yako unaangalia kufuli, hivi kufuli iko salama? Lakini usiku kucha watu wamekesha pale. Alafu wewe ukija ufungui na maombi, usiku uliombea kwenye neti, alafu mkafikiria hapo kwenye ulimwengu wa roho mtakuwa sawa. Hamwezi kuwa sawa. Si unajua unaweza ukawa na genge, si unajua genge, mko na genge nzuri sana, unaleta nyanya nzuri nzuri kabisa, nzuri, yaani ukiangalia ni kioo kioo, lakini yule mwenzako analeta masalo, anauza, anakimbiza, wewe unapiga mia. Umeleta Biblia yako kubwa umeiweka hapo, utaweka hapo Biblia, usipoiweka moyoni haiwezi kukusaidia. Nakuta na mpendwa mmoja anasoma Biblia kwenye genge lake, nikamwambia naona unasoma hapa hapa, lakini akija mtu anaficha. Nikamwambia, akaniambia unajua ni ulinzi, mtaa huu una wachawi sana, ni ulinzi. Nikamwambia Biblia usipoiweka moyoni, hata ukilalia hivi watakuja watakugeuza, watakufanya wanachokitaka na wataondoka. Biblia inawekwa wapi? Inawekwa wapi? Moyoni. Kwa hiyo njia panda, kwa nazungumza habari ya njia panda, ni muhimu kuomba katika njia panda. Niliomba na dada mmoja. Yule dada alisema kwenye mida ya saa 7 alikuwa anawahi kanisani, kulikuwa na jambo fulani pale kanisani. Lakini alipofika kwenye njia panda fulani akakutana na kijana mmoja mzuri sana. Anasema alivyokutana na yule kijana njia panda hiyo, wakasalimiana. Wakasalimiana pale, wakaongea. Wamesimama katikati njia panda, ananiambia yule binti. Wakaongea, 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 wakaongea. Wakaachana pale, wakapeana namba za simu, wakaachana. Binti akaja kanisani. Ilikuwa ni wiki moja kabla ya kwenda pale kwa semina. Nikaenda sasa kwa semina. Tulivyoanza kuomba watu waliokamatwa kwenye njia panda, mapepo yakalipuka kwa yule binti. Wakasema huyu ni mke wetu. Anasema ndoa tulifunga njia panda. Mapepo yanalipuka ndani yake. Kumbe hakukutana na mtu wa kawaida kwenye ile njia panda, ilikuwa ni pepo. Kama ulikuwa hujui, pepo linaweza likavaa sura ya mtu, sura ya paka, sura ya mbwa, sura ya ng'ombe, likakatiza mitaani namna hii. Kwa hiyo binti akafunga ndoa. Walipopeana namba za simu, waliposalimiana, akasema kwani hujaona kwenye mkono wake kuna pete? Hiyo ni pete ya ndoa. Alafu utasema huyu binti hatachumbiwa, huyu binti hawezi kuchumbiwa tena.
Hawezi kuolewa. Wakikuangalia vijana namna hii wanaona una pete. Wewe huioni, lakini wataona mbona ni mke wa mtu. Kwa hiyo unatembea binti laza nywele hivi, ficha na jicho moja kama Freemason, na kuambia hutaolewa kwa sababu tayari ulishaolewa. Haleluya. Bahati nzuri ni washukuru sana pia wale watu walioleta sadaka ya viti. Namalizia hapo. Tuna kesho baadaye jioni na wiki nzima, usikose. Mwambie jirani yako usikose. Wale walioleta viti, Mungu awabariki sana. Yaani mfunge hizo ndoa. Nasema mfunge hizo ndoa. Wale Wachaga mpo. Ukikaa sana hujaoa, muda umeenda, mama hawezi kukuambia wasiwasi. Anaweza akasonga hata ugali mbichi. Takiane amani. Ukiona unakula ugali mbichi, mama anafikisha ujumbe, oa upikiwe ugali ulioiva kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa na tuna vijana wengine wa kanisani, sio hapa lakini labda kule ninakotokea, wanakaa makanisani hawataki kuoa. Wameshaleta na ndevu na mvi wanazo, lakini kuoa hawataki. Sasa yawezekana jumuiya ya Betheli wameleta ujumbe kwamba muoe. Sasa ukiona mtu naye hao, saa nyingine ni madhabahu zimewakamata, unajua. We mtu amepanga chumba chake, labda amejenga kwake, anaweza anakula tu peke yake, analala mwenyewe kama nyoka. Toka kwa jina la Yesu. Muoe. Sasa jumuiya ya Betheli, Mungu awabariki sana. Na jumuiya zingine zinazofanya kazi hapa kanisani, wao wameongea kiutu uzima kwamba mnaweza kusema, unajua nikikalia kiti cha plastiki nasikia baridi. Umeletewa sasa sofa, mjimwage sasa hapa, mfunge ndoa. Na mkifunga ndoa, mfunge ndoa fresh. Hapo hamwezi kushangilia. Tunataka ndoa nini? Nasema kwa vijana ambao hawajaoa. Wewe unaishi na bibi na mama hujaoa, unaishi naye unampaka wajukuu, umeshabembelezwa, utaki uoe. Niliambiwa kweli hapa hamna mtu anaishi na mwanamke na hajafunga ndoa. Hapa hamna. Lakini kule hapo wengi, yani amekaa na mama, mama amepata watoto, watoto wamepata watoto, baba utaoa lini? Bado namchunguza. Ukiona hivyo, hiyo ni madhabahu. Kwa sababu sikiliza, madhabahu ina vitu vya kufanana. Babu yako alisogeza wakaishi, wewe umesogeza mkaishi, watoto wako wamesogeza wakaishi. Ni vitu vya kufanana, ni uniform. Kusogeza kuishi ni mtu anaishi na mwanamke na hana ndoa, na mchungaji anaimba na hataki kusikia. Yaani staili yao ni lazima wasogeze kwanza. Ndoa ya mchana hawataki, wanataka ndoa ya usiku. Mshindo kwa jina la Yesu. Tunataka send off, yani tupeleke, mtu apeleke, sio ajipeleke. Lakini wasichana wengi siku hizi kwa sababu ya madhabahu zimewakamata wanajipeleka. Acha kupelekwa, subiri upelekwe wewe kwa jina la Yesu. Biblia inasema Rebeka akapelekwa, lakini siku hizi mabinti zetu wanajipeleka. Ukimtania kidogo tu unakaa wapi? Tayari kwenye chumba cha mwanaume. Toka kwa jina la Yesu. Mnakaa urafiki tu, unafahamu mpaka na nguo zake za ndani. Toka kwa jina la Yesu. Na unasikia ni kijana wa kanisani. Lakini ukiona kitu cha namna hii ni madhabahu, kwa sababu hata huko kwao babu yake alisogea wakaishi, baba akasogea wakaishi, mama mtoto amesogea mpaka na vijukuu navyo vinasogea vinaishi. Ndio staili, hakunaga harusi. Sasa mnasubiri. Namalizia mwinji. Nilikuwa siseme, Mungu akaniambia leo usiache kusema kwa sababu kuna watu wengine wako busy hawatakuja jioni.
Sasa ndio pale sasa unakuta mtu ana watoto 6 anafanya send off. Unajua maana send off? Anavaa shela kubwa kama mkia wa kondoo unaburuta. Watoto send off ni pale alipopelekwa Rebeka akiwa hamjui Isaka. Wewe mmeshajuana, unataka send off, mnatuchosha. Kibaya zaidi unaficha na uso. Unaficha uso. Alafu unasikia mfunue mwenza, unamfunua, mlishafunuana huko. Toka kwa jina la Yesu. Ukitaka hayo mambo, ishi maisha masafi. Kijana usikimbilie kwa msichana, msichana usikimbilie kwa kijana, mwambie uone mpaka unioe. Ai, hamna vijana hapa. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Kwa hiyo hizo nazo ni madhabahu, zina vitu vya kufanana. Baba alifanya hivi, mtoto anafanya hivi, wajukuu wanafanya hivi. Kwenye nyumba hiyo hakunaga kuolewa mpaka uzae hapo nyumbani. Hiyo ni madhabahu. Simlaumu mtu, ni madhabahu. Kwa sababu ukiangalia baba alifanya, mama alifanya, shangazi, mjomba alifanya. Kwa hiyo na kizazi kinapita mle mle. Tuko hapa wiki hii. Mungu atusaidie. Madhabahu hizo zilizotukamata, zilizokamata watoto wetu na familia na ndoa zetu na kanisa, ziondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Neno lako tu lijue tu na roho yako hayatakuwa bure ya maneno. Weka mkono mmoja kwenye moyo wako, mwingine inua juu kwa Bwana, sema: E Mungu uliye hai, Baba, kwa jina la Yesu tuko mbele zako asubuhi ya leo. Tumelisikia neno lako, na neno lako e Bwana limetuchoma mioyo. Tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha kwa sababu yeyote ambayo imepelekea adui wa msalaba kutupeleka kwenye uhamisho, kutupeleka kwenye utumwa. E Mungu uliye hai, yawezekana tulikosa mbele zako, yawezekana tuliabudu miungu mingine, na kwa sababu hiyo adui wa msalaba akapata nafasi ya kukamata maisha yetu. E Mungu uliye hai, tunaomba toba, tunaomba rehema, maana neno lako linasema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. E Mungu uliye hai, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha kwa ajili ya uovu na dhambi na hatia za wazazi wetu ambazo zimesababisha madhabahu za uovu kukamata nguvu, kukamata maisha yetu, kukamata ndoa zetu, kukamata watoto wetu. Hizo madhabahu za uovu siku ya leo ziharibike, zivunjike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasimama mbele zako e Bwana katika ibada hii kuharibu na kuvunja madhabahu zote za